Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Pamoja na kocha wa Azam na wenyewe wakizungumzia mchezo wao, namna ambavyo ukiwasikiliza kuna namna fulani, siwezi kusema kuogopana, ni kuheshimiana.
Yeah.
Kila mmoja anathamini kile ambacho mwenzake anakifanya.
Na hii inachagizwa pia na matokeo ya mwisho baina ya Yanga na Azam walipokutana. Yanga alipoteza. Kwa hiyo Gamondi anajua ni timu ya namna gani ambayo anaenda kukutana nayo, anajua kwamba ni timu ambayo inaweza ika-expose matatizo yake, na kama umemsikiliza vizuri alikuwa anasema kesho hakuna room for mistakes. Yani upasi kufanya error yoyote ambayo inaweza ikasababisha uka concede. Sasa unategemea ni kwamba ni mchezo ambao makocha wote watauendea sana kwa tahadhari. Na hii inachagizwa pia na ubora wa wachezaji ambao wanaunda hivi vikosi vyote viwili. Sasa ni kwa namna gani kila mtu anaenda kuibuka kidedea kwenye mchezo wa kesho, nadhani ni mbinu kwa namna moja au nyingine, ni kocha gani ambaye atakuwa na mbinu bora zaidi kuelekea kwenye mchezo. Lakini ukijaribu kuangalia timu zote unaona kwamba kila timu inaweza ikaonyesha kitu, lakini unaweza ukabaki kwenye upande wa Young Africans kwamba ni kama tayari wanafahamu kabisa njia za ushindi, lakini pia unajaribu kuangalia kuna maingizo mengi yamefanyika pia kwenye kikosi cha Azam na mengine pia umeona akiingia moja kwa moja kwenye timu. Kwa hivyo hii pia ukikutana na timu ambayo ina ubora sometimes inaweza ika expose yale maingizo kutokana na kutokuelewana vizuri. Ni kama ambavyo tuliona kwenye mchezo wa Simba, unaona kabisa kwamba wachezaji wapo lakini ni watu ambao wanahitaji muda zaidi kutengeneza chemistry. Mtu kama Kipre haongelewi sana, lakini nadhani pia kukosekana kwenye mchezo huu inaweza pia ikawa ni sababu mojawapo ambayo unaweza ukasema Young Africans huenda akafanya vizuri, kwa sababu Kipre mpaka sasa hivi kwenye hii michezo ambayo sijaiona na balaa ambao alifanya msimu uliopita, ulikuwa unategemea kama angeendelea kuwepo Azam basi mwendelezo pengine ungekuwa mzuri na ile hatari yake ya moja kwa moja tungeiona.
Yeah.
Sema kwa Kipre kama wamebadilisha personnel, lakini ambaye ameingia achezi kama Kipre, lakini yuko effective.
Ana quality ile ile. Yeah.
Kwa sababu replacement ya Kipre ni kama yule Frank Tiesse, ambaye tofauti wake yeye na Kipre ni kwamba Frank yeye yuko composed zaidi.
Frank Tiesse, yeah.
Kipre alikuwa anaonawa sana, mbio nyingi, product ilikuwepo, lakini Frank Tiesse kwa ambao alimtazama kuanzia ile michezo ya Kagame yuko very effective. Hata michezo ya hivi karibuni unaona kabisa ni winga, lakini anakupa vitu vingi zaidi, hata upande wa kuzalisha ama kutengeneza nafasi it's an echo. Sasa positive kwa Azam ni kwamba kuna mchezaji ambaye alikuwa anacheza ama ana uwezo wa kucheza kama Kipre yupo bado, ambaye ni Gibril Sillah.
Yeah.
Quick, yuko fast na analijua goli pia. Sasa hivi kwenye timu unatafuta balance, ndio Luda. Yaani kwamba kwenye flank moja uwe na mchezaji ambaye anaweza akakimbizana na watu akafanya take ons za kutosha, lakini kwenye flank nyingine unahitaji mchezaji ambaye anaweza akawa composed, ili mradi game ikihitaji element ya control inakuwepo. Ni kama mfano mzuri labda kwa City, huku kuna Doku, lakini huku kuna Bernardo Silva. Doku is the first one, mbio nyingi, chenga kibao, lakini Bernardo Silva yule composed one. Mimi nadhani kwa Azam, licha ya kwamba Kipre alikuwa mchezaji mzuri, lakini kama amecover gap lake fulani hivi kwa TS.
Mi naona ile uwezo wa mchezaji mmoja mmoja kuamua mechi ni kama kwenye upande wa Azam kuondoka kwa Kipre, naweza nikasema kwamba pia ni kama amepunguza. Sometimes michezo kama hii inakuwa migumu sana, unahitaji ule uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, individual brilliance ya kuweza kuamua mechi. Sasa Kipre ni mchezaji ambaye alikuwa anaweza akafanya jambo likatokea, anaweza akakuta mpira hata yard 18 akaingia akawachukua mabeki wawili, anaweza akasababisha penalty au foul kwenye maeneo mazuri, ikawa ni benefit kwa Azam. Naheshimu maingizo mapya, lakini naona pengine bado ni mapema sana kusema kwamba moja kwa moja pengo lake limezibika, na mimi kuelekea mchezo huu nadhani pengine zile moments ambazo Kipre alikuwa anaweza kuonyesha kuamua mchezo huenda zikamiss kwenye kikosi cha Azam.
Malusu, mimi naiona Yanga pia ikibadilika kidogo kutoka mchezo wake dhidi ya Simba kwa maana ya kikosi, naweza nikabeti hivyo, lakini ukimsikiliza Gamondi pia anasema amezungumzia issue sio talent na kuwa mchezaji, yani ni mechi ambayo inahitaji kujitoa zaidi,
Yeah.
Jitihada zaidi.
yani jitihada zaidi ndizo ambazo zina uwezo wa kwenda kuamua mechi, kwa sababu ukiangalia nafikiri na yeye anaiona Azam ni timu ambayo inaweza ikamchallenge kama ambavyo msimu uliopita ukiangalia michezo yote miwili hata kama waligawana alama, lakini ilikuwa ni ndiki inapigika. Kwa hiyo amezungumzia pia Gamondi kwamba ni mechi ambayo inahitaji mchezaji ajitoe.
Sio kurelax, yani aone kabisa hii ni mechi ambayo tunataka tushinde, lazima jasho livujike.
Litoke. Nafikiri inatuonesha na inatukumbusha winning mentality ya Gamondi. Ni mtu ambaye hashibi mafanikio anaonekana, kwa sababu katika vitu ambavyo huwezi kuidai Young Africans sasa hivi ni kujitoa. They give everything. Kama unatizama ama nafikiri tuchukulie tu mfano mechi ya Simba ya juzi hapa, jinsi ambavyo walikuwa wanacheza ilikuwa ni kama kila Simba wakipandisha gia, Young Africans pia wanapandisha gia. So walikuwa better side kwenye kila kitu, kuna moja ama nyingine, unapokuja kwenye kudefine ubora, lakini hata kwenye pre-season dhidi ya Kaizer walikuwa top level, jinsi ambavyo walijitoa dhidi ya Augsburg. Ni timu ambayo swala la kujitoa sidhani kama iko in question, na quality ya mchezaji mmoja mmoja. Actually kuna kitu ambacho ni interesting sana nilikuwa nakisoma majuzi kuhusiana na timu ya taifa ya soka ya Uhispania kwamba miaka 2000 mpaka 2010 walikuwa wanafahamika sana kwa pasi fupi fupi, possession based football na nini. Alafu miaka hivi karibuni ni kama wanahama kwenye hilo eneo la pasi nyingi na kama wanahamia kwenye style ya tofauti. Sasa nikawa najaribu kufuatilia hichi ni kitu gani, nikagundua ama nikafahamishwa na kusoma huko kwamba wanahamia kwenye mpira wa kasi zaidi ambao unatumia positions pamoja na technique kuweza kupata matokeo kwa maana ya mchezaji mmoja mmoja. Na ndicho ambacho nafikiri Young Africans wanakifanya pia chini ya Gamondi. Msimu jana ilikuwa ni timu ambayo inaonekana kumiliki mchezo sana, lakini this time around kasi ambao mfano mzuri ni ile goli waloscore dhidi ya Simba. One touch football ya hatari, receive goal, receive goal, nafasi imepatikana, linking nzuri ya Prince Dube, Maxi Mpia Nzengeli kwenye space, kamba ipo. Na kibaya zaidi ama kigumu zaidi ni kwamba ni kitu ambacho niliona Azam wana struggle nacho pia kwenye mchezo dhidi ya Coastal. Sharpness yao kuweza kukava maeneo kwenye backline kidogo inaonekana Bangala pamoja na Fuentes kuna namna fulani wanakosa kasi kwa usahihi. Sasa dhidi ya Young Africans ambao sharpness yao ni ya hali ya juu, na of course quality ya watu kudecide, kufind passes kwenye eneo la mwisho, mtu kama Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua uwezo wake wa kuchukua watu watatu wanne peke yake, nafikiri itakuwa troublesome sana kwa Azam kuweza kwa contain Yanga, kuweza kwa contain Yanga kuweza kufanya kazi yao ambao wanaifanya. Nafikiri ni swala la Yanga kwenda kuproduce kile ambacho tumewazoea kwenda kukifanya, lakini kwa Azam FC itakuwa ni kujitoa na kuweza ku match zaidi kile ambacho Yanga wanakifanya kuliko hata ambavyo Gamondi angeweza kudemand Yanga wafanye.
Sawa, hiyo ni michezo ya Ngao ya Jamii hapo kesho. Kama bado hujakamata tiketi yako, basi tiketi zinapatikana VIP A 30,000, VIP B na C ni 10,000 na mzunguko ni shilingi 5,000. Kesho pale kwa Mkapa ni kwamba kiingilio chako kimoja unaangalia ndiki mbili.
Kwa hiyo unaanza mapema.
Hautoki vile.
Haiwezi kuwa na kutoka, wasio unatoka.
Bwana.
Kwanza mifumo hairuhusu.
Kwanza waanze kuambia watu watoke watakubali.
Yaani watu waje watu wafunaingiza watu 60,000.
Watanzania wanakuambia tukatieni tiketi humu humu.
Sema watu kesho wataenda kuwa na weekend nzuri. Na of course inaanza mapema tu na ni michezo ambayo kiujumla inavutia. Na nategemea pia watu wengi sana watajitokeza, especially kwenye mchezo wa mwisho wa Yanga na Azam, mchezo wa finali. Mashabiki wengi sana especially kwa upande wa Yanga watatana hapo, watataka kujaribu kuangalia timu yao na kuona kama inaweza ikaanza msimu kwa taji. Kwa hiyo ni michezo ambayo itavuta hisia sana.
Na Ahmed Arajiga ndiye ambaye ataamua mchezo wa fainali. Mbavu ya kulia Frank Komba, kushoto ni Mohamed Nkono. Wanakamilisha ile seti ya waamuzi ambao
Mkono anarudia tena Mkazuzu.
Na Ahmed Arajiga ndo alikuwa ni
wataamua.
Mkono anarudia, hata juzi alikuwa pia kwenye mchezo
Kwenye game ya
kwenye game ya Simba
Simba.
Sio mbaya.
na Yanga.
Simba na Coastal leo.
Kama bora wachachezesha, bora Arajiga alikuwa Zanzibar na Azam.
Na yeah, kwenye mechi ya Azam FC.
Kwa hiyo hiyo ndio mechi kesho pale Benjamin Mkapa Lupaso. Wakijali tutakutana hapo tukaone ndiki ambayo inakwenda kuashiria kuanza kwa ligi kuu ya soka Tanzania bara, ambayo ratiba tayari imekishatoka, kila mtu ameshajua anamalizana na nani katika mechi zake za hapo mwanzoni.